Guys, changamoto ya Tecno 528 inayosumbua kuflash kwenye Miracle Thunder ambayo ni crack box. Tunaenda kuifix kama ifuatavyo. Kama unapata kuona kwenye video hii, tutakwenda kuangalia kupitia process mbalimbali, aidha kuflash, kuread pattern na vitu vingine ambavyo imegoma 528. Tumekwenda kufix kupitia tool nyingine, lakini hii ndio suluhu ambayo utakiwa kuangalia video mwanzo hadi mwisho ili kuweza kuflash simu zote za Tecno za button na Itel. Twende kazi. Hatua ya kwanza tunawasha Miracle Box kama hii. Tunakwenda ku read info. Ichomeka USB kama unavyoona hapo, simu imedetect na kwenda kuflash. Okay, kama unavyopata kuona hapa imeshindikana, inasema error code hapo, code 2100. Tunakwenda kwenye hatua nyingine, tujaribu kuiformat tuone kama itaformat. Tuna tiki hapo na tuna start button na tunagonga no hapa. Tunachomoa battery, kumbuka kuchomoa battery na kuchomeka tena battery, alafu ndivyo uchomeke USB. Simu ime detect na kwenda kuflash, lakini bado tatizo litakuja error, bado inaonyesha ni error hiyo hapo. So baada ya hatua hii tunakwenda kwenye hatua nyingine, tuone labda kama changamoto ni hapo. Tujaribu kuipiga file ama tufanye tuna write file moja kwa moja. File langu ni hili hapa. Kwa mwenye mahitaji ya file la 528 labda imecorrupt mfumo software hiyo ipo, so inapatikana. Tunakwenda kuchukua file ambayo tumelisave hapa. Ija huku tukilitafuta, okay, ili hapa, okay, tuna upload. Baada ya hapo kisha liweka file, tunagonga start button, tunachomoa battery, kisha unachomeka tena battery na kwenda kuchomeka USB ili simu iweze kudetect na iweze kuflash. Bado inasema error, kwa hiyo simu imeshindwa kuflash, bado ina detect kwenye error problem. So tunakwenda kujaribu kutumia mfumo wa DA, yani software ama hii firmware yake tunakwenda kutumia kama DA ili kuweza kusupport internal flashing, tuone kama itakubali au itakuwaje. Okay, tunaweka hiyo file, tunakwenda kuformat tena, tunagonga start button tuone inasemaje. Okay, hiyo hapo imeredi internal, bado failed. Kwa hii ndio changamoto tunayokutana nayo. So suluhisho hili hapa, utakwenda kudownload hii software, nimekuwekea link hapo kwenye description. Uta download hii software kwa simu zote za MTK za button zote, unakwenda kutoa password. Hiyo ni Tecno ama Itel, lakini sasa sana nyingi Tecno sana zinakuwa supported hapa. So baada hapo nenda kugonga hapo juu sehemu imeandikwa format, kisha piga okay kwenye factory data reset. Ikisha waka hivyo, chomoa battery, chomeka tena battery, alafu chomeke simu yako bila kubonyeza button yoyote. Ukiona hii alama ya kijani ya hapo ikija hapa katikati ikikwambia done, tayari kwamba umefanikiwa kuweza kuflash simu yako kuanzia mpaka hapa, utakuwa hauna password tena. Utachomoa battery na utawasha simu, utaendelea kufanya setting ndogo na kuwa umemaliza. Asante sana Tosebo Sanjiliwa. Hii ni JIRIWAS TV. Simu yetu kama unapata kuiona, tunakwenda kuiwasha hapa, imekamilika. Hiyo hapo inatudai setting kadhaa, okay. Baada hapo sehemu ya lugha, okay. Time ama regional, hapo tunakwenda back. Kama pata kuona simu hiyo hapo iko vizuri, haina shida, haijafuta email number wala kipengele chochote, kwa iko vizuri. Asante sana, endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, lakini pia ni follow kwenye mitandao ya kijamii kama JIRIWAS TV.